The actions taken by President Ruto, specifically in the dissolution of the cabinet rather, is concerned. But let's take a look at County 044, Migori County. This is what Kenyans in Migori County have said in as far as their reaction is concerned.
I would say that he has done the right thing by doing that, because his cabinet or the entire team was simply forming something that has oligarchical mode, a clique of people that were there to feed themselves first before they feed the nation. And I think that most of them were doing injustices for the president himself by not really helping in the agenda. And that is why we have experienced what we have just seen.
The president, we were waiting for you to resign, not dissolving the cabinet. So if you still remaining in that position, with all your genes, starting from PMs, all those, go home. We will not relent. The next move you are going for from now is for you to go home.
Mimi naona rais sasa amesikia kilio ya Wakenya na ni jambo nzuri. Mimi kile ningeomba rais angalie vile atapunguza gharama ya maisha ambayo inaumiza vijana. Mimi kama mzee, hakuna haja vijana wawekwe kando, sisi vijana, watu kwa sababu sisi ndio wasomi tuwekwe mbele na vijana hawana kazi.
Naona kwa serikali hii president anafanya leo mzuri, kwa maana wananchi nataka amani, wananchi anataka haki yao, wananchi anataka kitu anasema balance region.
Umesha Ruto huyo venye umesharekebisha hiyo maneno, tunaomba tu hata wewe nawe utuelewe kama Gen Z, ili venye umeshaongea tumeshakuelewa na wewe na utu understand, tupunguzie hiyo budget. Hiyo budget haifai.
Sisi kama Wakenya tumefurahi sana na kazi ambayo Bwana Rais amefanya. Bwana Rais, leo ndio umethibitisha, umesikia kichapo cha Gen Z. Tumefurahi sana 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 sana. Maneno ambayo nitasema ni hivi: Wakenya wanalia, gharama iko juu. Sasa ikifika wakati wa kuchagua cabinet, Bwana Rais, fanya regional balance.
All right, let's also cross over to Uasin.